Yusuf alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa, lakini maisha ya kifamilia hayakuwa rahisi. Alizaliwa katika familia ya kawaida ya mjini Morogoro, ambapo wazazi wake walitegemea kilimo kidogo na biashara ndogo ndogo za sokoni ili kuendesha maisha. Hakuwa tajiri, lakini alikuwa na moyo wa bidii na heshima. Wakati huo huo, Zahra alikuwa binti mwenye sura ya upole, alielelewa na mama yake baada ya baba kufariki akiwa mdogo. Alikuwa mnyenyekevu na mwenye bidii ya kutafuta elimu licha ya changamoto za kifamilia. Walikutana kwa mara ya kwanza wakiwa shuleni katika kipindi cha michezo. Wakati timu yao ikihitaji msaada, Yusuf alijitolea kushirikiana na Zahra. Kutoka siku hiyo, urafiki wao ukaanza kuchanua. Walizungumzia ndoto, maisha na changamoto walizopitia. Polepole urafiki ukabadilika kuwa hisia za mapenzi. Walijua wazi kuwa familia zao hazikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, lakini walichagua kushirikiana na kutazama mbele kwa matumaini. Baada ya miaka michache ya urafiki, Yusuf alichukua ujasiri na kumwambia Zahra kuwa anataka kumwoa. Ingawa marafiki na jamaa wengine walimkosoa wakisema hakuwa na kazi wala mali, Zahra alikubali bila kusita, akiamini katika moyo wake kuwa upendo na mshikamano ndio msingi wa maisha ya ndoa. Waliamua kuanza maisha pamoja kwa moyo mmoja, wakiahidi kushirikiana katika kila hali, iwe ya furaha au maumivu. Hapo ndipo safari yao ya ndoa ikaanza, safari iliyojaa matumaini, ndoto na ahadi ya kushinda changamoto zote za maisha. Baada ya harusi yao ndogo lakini yenye furaha, Yusuf na Zahra walianza maisha mapya katika nyumba ndogo ya kupanga pembezoni mwa mji. Nyumba hiyo ilikuwa na vyumba viwili tu, kimoja cha kulala na kingine cha kupikia, huku sebule ikitumika kwa kila kitu. Licha ya uchache wa rasilimali, walijawa na furaha kwa sababu walikuwa pamoja. Kila siku walipoamka asubuhi, walitazamana na kutabasamu kana kwamba walikuwa wakianza ukurasa mpya wa maisha. Yusuf, akiwa na ndoto za kupata kazi nzuri, alitumia muda wake mwingi kuzunguka mjini kutafuta ajira. Mara nyingi alirudi nyumbani akiwa amechoka na mikono mitupu, lakini Zahra kamwe hakumlaumu. Badala yake, alimpa moyo kwa maneno ya upendo na kumkumbusha kwamba siku moja jitihada zake zingaleta matunda. Aliamini kabisa katika uwezo wa mume wake, na imani hiyo ikawa nguzo ya matumaini kwa Yusuf. Zahra, kwa upande wake, aliamua kusaidia familia yao ndogo kwa kufanya biashara ya kuuza mboga sokoni. Kila asubuhi kabla ya jua kuchomoza, aliamka na kwenda sokoni kununua nyanya, vitunguu na mboga zingine za majani. Ingawa faida haikuwa kubwa, alihakikisha kuna chakula mezani na kodi inalipwa kwa wakati. Wakati mwingine alirudi nyumbani akiwa amechoka na mikono yake imejaa uchafu wa sokoni, lakini moyo wake ulijaa furaha kwa sababu alikuwa akimsaidia mume wake. Wakati wa jioni, baada ya siku ndefu ya shughuli, walikaa pamoja kwenye sebule yao ndogo wakila chakula cha kawaida, ugali na mboga au wali na maharage, wakicheka na kuzungumza kuhusu ndoto zao. Walipanga ndoto za kununua nyumba yao wenyewe, kupata watoto na kuwapeleka shule nzuri, na hata kuanzisha biashara kubwa siku moja. Umaskini wao uliwaunganisha zaidi kwa sababu walijua walichokuwa nacho kikubwa kuliko mali, upendo wa dhati na mshikamanifu. Majirani walishangaa kuona jinsi wanandoa hao walivyokuwa wakipendana na kusaidiana licha ya hali yao ya kifedha. Kwao, Yusuf na Zahra walikuwa mfano halisi kwamba ndoa haitegemei mali, bali moyo wa kushirikiana. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa safari yao, safari iliyojaa changamoto, lakini pia nuru ya matumaini. Baada ya miaka kadhaa ya jitihada na maombi yasiyokoma, hatimaye Yusuf alipata kazi nzuri katika shirika kubwa la usafirishaji. Habari hiyo ilipokelewa kwa furaha isiyoelezeka nyumbani kwake. Zahra alilia kwa furaha, akimshukuru Mungu kwa kusikia kilio chao. Kwa mara ya kwanza walihisi ndoto zao zinaanza kuchanua. Mshahara wa Yusuf ulitosha kulipa kodi bila wasiwasi, kununua samani mpya na hata kuhifadhi akiba. Hali hiyo mpya ilileta mabadiliko makubwa katika maisha yao. Walianza kuishi vizuri zaidi, walinunua nguo mpya na hata Zahra aliacha kuuza mboga sokoni kwa sababu Yusuf aliweza kugharamia mahitaji yote ya nyumbani. Hata hivyo, kadiri muda ulivyopita, furaha ya Zahra ilianza kubadilika taratibu kuwa wasiwasi. Yusuf alianza kubadilika na sio kwa njia nzuri. Kazi yake mpya ilimpa nafasi ya kukutana na watu wengi, akiwemo marafiki wapya waliopenda anasa na maisha ya starehe. Kila jioni Yusuf alianza kurudi nyumbani akiwa amechelewa, mara nyingine akiwa amelewa. Marafiki walimshawishi kwamba sasa yeye ni mwanaume wa mjini anayestahili kuishi maisha ya juu na kujirusha kwenye starehe. Polepole alianza kupoteza ule upendo na mshikamano aliokuwa nao na Zahra mwanzo wa ndoa. Zahra aliyekuwa mwanamke wa upole na mnyenyekevu, alianza kugundua mabadiliko hayo. Alijitahidi kumshauri mume wake, akimkumbusha jinsi walivyopambana pamoja wakiwa hawana chochote.
Lakini badala ya kusikiliza, Yusuf alianza kumjibu kwa ukali. Mara nyingi alimdharau, akisema Zahra haendani na hadhi yake mpya. Macho yake yakaanza kuvutiwa na wanawake wengine aliokutana nao kazini na kwenye sherehe za marafiki. Hali ya upweke ikaanza kumkumba Zahra. Ingawa walikuwa wakiishi kwenye nyumba bora na maisha bora kifedha, moyo wake ulikuwa umejaa huzuni. Upendo aliokuwa akiusikia kutoka kwa Yusuf ulianza kufifia, ukibaki kumbukumbu tu. Zahra alianza kuhisi kama mgeni ndani ya ndoa yake mwenyewe, akitembea na majonzi moyoni, akijiuliza ni wapi ule mume wake mnyenyekevu na mwenye upendo aliyetoka naye kwenye umaskini alienda. Kadiri siku zilivyozidi kusonga, mabadiliko ya Yusuf yalizidi kuonekana wazi. Kila mara alipokuwa akirudi nyumbani, alijiona kama mtu aliye juu ya wengine, hasa mke wake Zahra. Mara nyingi alimtazama kwa jicho la dharau, akimwona kana kwamba hana thamani tena katika maisha yake. Alianza kulinganisha sura na maisha ya Zahra na wanawake aliokuwa akikutana nao kazini waliovaa vizuri, wenye elimu ya juu na waliokuwa wakizungumza lugha za kigeni. Zahra, unajua tatizo lako ni nini? Yusuf alianza kumwambia mara kwa mara. Hujui kuendana na maisha ya sasa. Angalia wake wa marafiki zangu, wanajua kujiweka vizuri, wanajua kuzungumza mbele za watu. Wewe bado umebaki nyuma, unafaa maisha ya kijijini. Maneno hayo yalikuwa yakimchoma Zahra kama kisu moyoni. Alijitahidi kwa kila namna kumwonyesha mumewe upendo na kumsaidia, lakini kila alichofanya kilionekana kupuuzwa. Upendo wa mwanzo uligeuka maumivu, na nyumba yao ikawa uwanja wa mabishano ya mara kwa mara. Yusuf hakuwa tena yule mume mnyenyekevu na mwenye bidii aliyeahidi kushirikiana naye katika kila hali. Hatimaye, Yusuf alifikia uamuzi wa kusikitisha. Bila kujali machozi na maombi ya Zahra, alimwambia kuwa hataki tena kuishi naye. Alidai kuwa anahitaji mwanamke anayefaa kijamii, mwanamke atakayemwonyesha heshima mbele ya marafiki na kumjengea hadhi mpya. Zahra, akiwa amevunjika moyo, alijua hatakuwa na nguvu ya kumzuia mume wake. Ndipo Yusuf akaoa mwanamke mwingine, kijana mrembo na mwenye elimu ya chuo kikuu, ambaye alionekana kufaa katika maisha ya starehe aliyokuwa akiishi. Harusi yao mpya ilifanyika kwa mbwembwe kubwa, huku majirani na marafiki wakishangaa jinsi Yusuf alivyoacha mke wake wa kwanza aliyepambana naye kwenye shida. Kwa Zahra, ulikuwa mwisho wa ndoto alizoamini. Alibaki akiwa na uchungu na machozi, akijua hakuwa tena sehemu ya maisha ya mwanamume aliyempenda kwa dhati. Ndoa yao iliyojengwa juu ya upendo na mshikamano sasa ilikuwa imeporomoka kabisa kwa sababu ya tamaa na dharau. Baada ya kuachwa na mume wake, maisha ya Zahra yalibadilika ghafla. Ndoto na matumaini aliyokuwa nayo ndani ya ndoa yalibomoka, yakibaki magofu ya huzuni. Zaidi ya yote, alikuwa na mtoto mchanga mikononi mwake, ambaye sasa alihitaji malezi na uangalizi wa hali ya juu. Nyumba waliokuwa wakiishi ilibidi aihame kwa kuwa Yusuf hakutaka kumpangia tena. Zahra alilazimika kuhamia kwenye chumba kidogo cha kupanga pembezoni mwa mtaa, mahali pasipo na starehe wala usalama. Familia na majirani walimwangalia kwa macho ya dharau. Wengine walimsema kwa sauti ya chini, wakimlaumu kana kwamba alikuwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa yake. Alishindwa kumshika mume wake vizuri, walinong'ona wengine. Wengine walimpuuzia kabisa, wakiona hana thamani kwa kuwa sasa ni mama mmoja bila mume. Maneno hayo yalikuwa machungu, lakini Zahra aliamua kuyavumilia. Kila siku alipokuwa akimnyonyesha mtoto wake usiku wa manane, alilia kimya kimya, machozi yakitiririka usoni mwake. Hata hivyo, kila alipomtazama mwanawe mdogo, moyo wake ulipata nguvu mpya. Alijua kwamba hawezi kukata tamaa kwa sababu maisha ya mtoto wake yalitegemea uthubutu wake. Zahra aliamua kuanza tena pale alipokuwa amesimama zamani. Alianza kuuza mboga tena sokoni, akijitahidi kupata kipato kidogo cha kuendesha maisha. Mara nyingi alirudi nyumbani akiwa amechoka kupita kiasi, lakini hakukubali kushindwa. Alijua kuwa upendo wake kwa mtoto wake ulikuwa nguzo ya matumaini mapya. Wakati mwingine, alipoona wake wa marafiki wa zamani wa Yusuf wakipita na magari ya kifahari au nguo nzuri, moyo wake ulijawa na huzuni. Alihisi uchungu kwa jinsi alivyotelekezwa, lakini hakuacha kuamini kuwa kesho inaweza kuwa bora kuliko leo. Aliweka moyo wake kwenye maombi na bidii, akiamini kwamba Mungu angemfungulia njia mpya. Licha ya upweke na maumivu, Zahra alibaki mwanamke jasiri. Aliamua kwamba hatakubali maisha ya mbomoe, bali atapambana kwa ajili ya mtoto wake. Maisha yake mapya, yenye changamoto kubwa, yakawa mwanzo wa safari ya ushindi ambayo haikutarajiwa. Miaka ikapita taratibu, na pamoja na changamoto nyingi, Zahra hakuwahi kuacha kupigania maisha yake. Alipokuwa akimwangalia mtoto wake akikua, alijua wazi kuwa asingependa mwanaye apitie mateso yale yale ya kudharauliwa na umasikini. Ndipo wazo likamjia kuwa elimu ndio ingekuwa silaha ya kumuinua tena. Ingawa alikuwa ameacha masomo zamani, moyo wake haukufa kwa ndoto hiyo.
Kwa moyo wa ujasiri, Zahra aliamua kurudi shule ya usiku. Usiku ulipokuwa kimya, baada ya kurejea sokoni na kumlisha mtoto wake, alichukua daftari na vitabu, akisoma kwa bidii chini ya taa hafifu ya chumba chake kidogo. Wakati mwingine alikuwa akilala mezani kutokana na uchovu wa mchana, lakini kila alipokumbuka lengo lake, alijipea nguvu mpya. Bidii yake haikupotea. Baada ya muda, alipata matokeo mazuri na kufaulu mitihani ya sekondari. Furaha hiyo ikawa chachu ya kuendelea zaidi. Akiwa mama wa mtoto mmoja na bado akiuza mboga mchana, alijiunga na chuo cha uuguzi. Changamoto zilikuwa nyingi, kulipa ada haikuwa rahisi, lakini alijitahidi kufanya biashara ndogondogo na wakati mwingine kupata msaada wa marafiki wachache waliomwonea huruma. Hatimaye, juhudi zake zikazaa matunda. Zahra alihitimu masomo yake na kupata ajira katika hospitali kubwa ya jijini. Mara ya kwanza alipovaa sare ya uuguzi na kutembea kwenye korido ndefu za hospitali, machozi ya furaha yalitoka bila yeye kujizuia. Alikumbuka maisha ya dharau na upweke aliyopitia, na sasa alikuwa amefika hatua ambayo wengi hawakuwahi kuamini ingewezekana. Kazi yake mpya ilimletea heshima kubwa. Wagonjwa walimheshimu kwa upole wake, wenzake kazini walimuona kama mfano wa kuigwa, na jamii ilianza kumtazama kwa mtazamo mpya kabisa. Hata wale waliomsema vibaya zamani walianza kunong'ona kwa mshangao, huyu kweli ndiye Zahra yule yule tuliyemdharau? Maisha yake yakaanza kupata mwanga mpya wa matumaini. Zahra hakubaki tena kama mama mjane aliyetelekezwa. Sasa alikuwa mwanamke shupavu, mwenye heshima na hadhi mpya. Kupanda kwake kulikuwa ushindi dhidi ya dharau na kutelekezwa. Wakati Zahra akipanda hatua moja baada ya nyingine kuelekea mafanikio, maisha ya Yusuf yaligeuka kwa upande wa pili kabisa. Mwanzoni, alifurahia sana ndoa yake mpya. Mke wake mrembo na mwenye elimu ya chuo alimfanya ajisikie fahari mbele ya marafiki na wafanyakazi wenzake. Kila mara walihudhuria sherehe, mikutano ya kifahari na safari za anasa. Yusuf alihisi kuwa sasa ndiye mtu aliyefikia kilele cha ndoto zake. Lakini haikuchukua muda mrefu hali halisi kujitokeza. Mke wake mpya hakuwa mtu wa kupambana naye katika shida. Alipogundua kwamba Yusuf alikuwa mtu wa kujivunia mali na sifa zaidi ya upendo wa kweli, alianza kubadilika. Mwanamke huyo alikuwa akitaka maisha ya kifahari yasiyokoma, nguo ghali, safari za nje ya nchi na magari ya kifahari. Yusuf aliyekuwa amezoea kupiga simu mara moja tu kwa mke wake wa zamani Zahra na kupata utulivu, sasa alijikuta akibanwa na masharti yasiyoisha. Muda ulivyopita, biashara ndogo ndogo alizokuwa amewekeza zilianza kudorora. Wenzake kazini hawakumjali sana kwa sababu waligundua kwamba alikuwa akitumia muda mwingi kwenye starehe kuliko kazi. Mshahara wake ulianza kuonekana mdogo mbele ya mahitaji makubwa ya mke wake mpya. Mara nyingi walibishana kwa maneno makali, na siku moja, bila kutarajia, mke wake alimwambia waziwazi, "Sikutaka maisha ya mashaka, nilitaka mwanaume mwenye mali na uthabiti. Wewe hufai." Baada ya hapo alimwacha na kurudi kwa familia yake tajiri. Kwa mara ya kwanza, Yusuf alihisi utupu mkubwa. Aliwatafuta marafiki waliokuwa wakimsherehesha kwenye vilabu na mikahawa ya kifahari, lakini walikuwa wamepotea. Hakuna aliyepokea simu zake wala kumwalika tena kwenye sherehe. Alibaki peke yake, akisindikizwa na kumbukumbu za nyuma. Wakati huo, alipoanza kukumbuka maisha yake ya zamani na Zahra, alikumbuka ugali wa kawaida waliokula pamoja, tabasamu lake alipompa moyo, na jinsi walivyoshirikiana katika umaskini. Majuto yalianza kumtafuna taratibu, yakimwacha kama kivuli cha yule Yusuf aliyewahi kujivunia maisha ya anasa. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu Yusuf aachane na Zahra. Wakati huo, maisha yake yalikuwa yamejaa kuporomoka na huzuni zisizoisha. Hakuwa tena yule mwanaume mwenye majivuno na furaha ya kijuujuu. Mwaka mmoja majanga yalipomwandama, alipatwa na maradhi yaliyomfanya awe dhaifu sana mwili na akili. Siku moja, alibebwa na rafiki wa mbali hadi hospitali kubwa ya jijini ili kupata matibabu. Macho yake yalikuwa yamechoka, mwili wake umekonda na moyo wake umejaa majuto makali. Alipolazwa wodini, alisubiri kumwona muuguzi atakayemhudumia. Aliposikia hatua za mtu zikikaribia kitandani mwake, moyo wake ulikuwa mzito. Lakini alipoinua macho na kumtazama muuguzi huyo, ulimwengu mzima ulisimama kwa sekunde chache. Mbele yake alisimama Zahra, yule mwanamke aliyewahi kumpenda zaidi ya kila kitu na ambaye yeye alimwacha kwa dharau. Sasa alikuwa amevaa sare safi za uuguzi, akitembea kwa heshima na kujiamini, huku wafanyakazi wenzake wakimnyenyekea kwa heshima. Yusuf alishtuka, moyo wake ukidunda kwa nguvu. Macho yake yalijawa na machozi. Hakuwahi kufikiria kwamba mwanamke aliyewahi kumdharau na kumwita mzigo, sasa angekuwa mtu mwenye heshima kubwa kiasi hicho. Alitaka kuzungumza, lakini maneno yakamshinda.
Zahra, kwa upande wake, alimtazama Yusuf kwa macho yenye utulivu. Hakukuwa na chuki wala hasira. Badala yake, macho yake yalionyesha huruma, huruma ya mwanamke aliyewahi kuumia sana, lakini akajifunza kusamehe na kuendelea mbele. Alipiga hatua karibu na kitanda chake, akasema kwa sauti ya upole, "Hujambo Yusuf, pole na maradhi. Uko hospitali salama na nitahakikisha unapata huduma nzuri." Maneno hayo yalimvunja moyo Yusuf. Aligundua kwamba hakuwa amempoteza Zahra tu, bali pia alikuwa amepoteza furaha na upendo wa kweli ambao pesa wala hadhi haviwezi kununua. Wakati alipomtazama akihudumia wagonjwa wengine kwa upendo na heshima, moyo wake uliungua kwa majuto makali. Baada ya siku kadhaa za matibabu na huduma ya huruma kutoka kwa Zahra, Yusuf alianza kuzungumza naye. Macho yake yaliyezama kwa huzuni na majuto yalimsababisha kulia kimya, machozi yakitiririka bila kudhibitiwa. Alijikuta akimwomba Zahra msamaha kwa kila maneno na matendo yake ya zamani, kwa kila mara aliyomdharau na kumtelekeza. Aliota na kukumbuka jinsi alivyomwacha akiwa na mtoto mchanga na jinsi maisha ya Zahra yalivyokuwa magumu bila yeye. "Mimi sikujua nilikuwa nimekukosea kiasi hiki," alisema Yusuf, akijaribu kudhibiti sauti yake iliyokuwa na tetemeko la huzuni. "Nilidhani kuwa mali na heshima ndiyo yatakayenifanya kuwa na furaha, lakini sasa naona kuwa nilipoteza mtu muhimu zaidi maishani mwangu." Yusuf alianza kukumbuka maneno yote ya upendo aliyokuwa amemwambia Zahra awali, ahadi walizotengeneza pamoja na ndoto walizokuwa wanapanga. Kila kumbukumbu ilimfanya kugundua wazi kuwa kosa alilofanya halikutoshelezi tu maisha yake, bali pia liliathiri maisha ya Zahra kwa namna isiyoelezeka. Majuto yake yalikuwa makali zaidi kuliko maumivu aliyokuwa ameyapitia hapo awali. Zahra, akiwa amekaa kando yake, hakukasirika wala kumlaumu. Badala yake, macho yake yalikuwa na utulivu na hekima ya mwanamke aliyepitia maisha magumu na kujifunza kusamehe. Alimwambia Yusuf kwa sauti ya upole lakini yenye uthubutu, "Yusuf, mimi nimesamehe. Maisha hayarudi nyuma na hayaendi kama tulivyokuwa tukiadhimisha. Lakini nimeamua kusamehe kwa sababu hatuwezi kuishi na chuki. Umechelewa, lakini msamaha ni wangu." Maneno hayo yalimfanya Yusuf kugusa zaidi kuliko kitu kingine chochote kilichokuwa kimefanyika hapo awali. Alijua kuwa hakutakuwa na nafasi ya kurudisha muda wala kuponya maumivu aliyosababisha. Zahra alikuwa imara, jasiri na mwenye hekima, sifa ambazo hakuwahi kuziheshimu wakati walipokuwa wakiishi maisha ya kawaida. Yusuf alibaki kimya, akitafakari kwa kina, akisikia majuto yanayomlilia ndani ya moyo wake. Kila chemchemi ya huzuni na upungufu aliyokuwa ameyasababisha ilimkumbusha kwamba pesa, heshima au starehe hazina thamani bila upendo na heshima kwa mtu unayempenda kweli. Baada ya majuto makali na mazungumzo ya moyo, Yusuf alibaki peke yake, akitafakari kila hatua aliyopiga maishani mwake. Alijua kuwa alikosa nafasi ya kuwa na mwanamke aliyempenda kwa dhati na aliyemwelewa katika kila hali. Macho yake yalijaa machozi ya huzuni na majuto yasiyoisha, akikumbuka siku zote alizokuwa akimdharau Zahra. Sasa alielewa ukweli wa maneno yaliyokuwa hayatumiki. Upendo na mshikamano haiwezi kununuliwa kwa mali wala hadhi. Kwa upande mwingine, Zahra aliendelea na maisha yake kwa fahari na heshima. Alikuwa amejiwekea msingi imara wa maisha yake mapya, kuwa nasi anayeheshimiwa, mama mwenye upendo na mpatanishi katika jamii. Kila hatua aliyopiga, aliibua heshima na mshangao wa wale waliomfahamu zamani. Hata changamoto zilizomkumba awali hazikumwangusha, badala yake zilimfundisha kuwa uvumilivu, bidii na hekima huleta mwanga hata katika giza kubwa zaidi. Mtoto wao ambaye alikuwa shauku na nguvu ya Zahra, alikuwa akiwa na heshima na upendo kutoka kwa mama yake. Zahra alimfundisha thamani za heshima, bidii na kusamehe, akimfundisha kuwa maisha siyo rahisi, lakini mtu mwenye moyo wa kuvumilia anaweza kufanikisha kile ambacho wengine hawaoni. Funzo kuu la hadithi hii lilikuwa wazi: usidharau au kuacha mtu aliyekupenda wakati wa shida. Upendo wa kweli na mshikamano ni mali isiyopimika. Majuto hayana thamani na maisha yanaendelea mbele kwa wale wanaojua kuthamini thamani ya wengine. Yusuf alijua kuwa alikosa, lakini hakubaki na chuki. Aliendelea maisha yake akiwa amejifunza somo kubwa: mali na hadhi hazitawahi kuleta furaha ya kweli kama moyo wa dhati, upendo na heshima vinavyokuwepo kati ya wanandoa. Zahra, aliyepata mshikamano wa kweli na heshima yake, alibaki ishara ya imani, uvumilivu na mafanikio yanayoweza kuambatana na bidii na hekima. Hadithi yao, ambayo ilianza kwa mapenzi na matumaini, ilimalizika kwa somo la maisha lisilo la kupuuzia. Kila hatua unayopiga, kila uamuzi unaofanya, unachagua hatima yako na furaha yako ya kweli.